Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni mtoto wa kike na uongozi, tumshirikishe wakati ni sasa. Kauli mbiu hii inahimiza jamii kumwelimisha mtoto wa kike ili aweze kujitambua na kumjenga kuwa kiongozi bora wa kesho. Mtoto wa kike anapaswa kutambua fursa mbalimbali alizonazo na aweze kushiriki kikamilifu.
Tunataka taifa ambalo linajitambua. Sasa hakikisha unakuwa shujaa wa kutokomeza ukatili, usiwe chanzo cha ukatili. Lakini hata ukimwona mwenzio anafanyiwa ukatili useme. Sawa sawa, watoto wangu, useme kwa nani? Kwa wazazi au mwalimu au nani au kiongozi wa serikali, si ndio eh? Au kwa viongozi wa dini, sawa sawa. Na hili sisi kama serikali hatutavumilia vitendo vya ukatili, na ndio maana tunahakikisha kabisa vile viashiria vyote vya ukatili tunahakikisha tunazitokomeza.
Dunia ni kubwa sana, Tanzania yetu ni kubwa sana. Tunahitaji watoto wa kike wa kuendesha taifa letu, tunahitaji watoto wa kike kuwa madaktari, tunataka wawe mainjinia, waje kuwa viongozi wa baadaye. Tupate kina Mama Samia Suluhu Hassan hapa, tupate kina Tulia Ackson hapa, na ndio maana leo tumekuja kuongea ili tuwatie moyo, tuwatie nguvu, tuone kwamba sisi tupo ambao tumeweza kuvuka hivyo vizingiti kama watoto wa kike wenzao.
Kupitia siku hii na maadhimisho haya tunapata mwanzo wa kuihamasisha jamii kumlea vyema mtoto wa kike na kumwangalia sana, kwa sababu taifa zima linamtegemea sana, kwa sababu ndio baadaye atakuja kuwa mama wa nyumbani au kiongozi au mlezi. Kwa hiyo asipoandaliwa vyema na asiposhirikishwa, basi jamii itapotea.
Anapaswa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu, anapata haki yake ya msingi na analindwa, na hatimaye aweze kufikia malengo yake na kuwa kiongozi bora, raia bora, na pia aweze kuwa mama bora katika familia.
Tunafurahi kwamba though ilikuwa short notice, lakini tumefanya kitu kizuri, watoto wetu wamepata ujumbe ambao ni nadhani watakwenda kuzingatia, si ndio watoto? Ndio. Mtoto basi kikubwa ni shukurani pia kwa viongozi wa dini, wazazi ambao wako hapa na walezi, maafisa wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi mtendaji maendeleo pamoja na ustawi, tunashukuru sana.